Piga vyombo.
Kachimba.
Eh?
Ibiza kachimba. Ibiza katuacha kama tulivyo.
Bwana bwana.
Sema tuko na madafu yetu na konyagi za kutosha.
Bwana.
Sasa mzee mwenzangu inabidi wewe shughuli ya ewa.
Akishindikani kitu. Yani sisi tushasukuma milango iliyoandikwa vuta na ikafunguka.
Sio mtoto naye kashafika, mwekee vitu vikali. Amini, nakubali.
Sasa inashindikana ile swala dogo tu.
Nakubali, nakubali.
Bwana mtoto bwana nikupe kitu fulani kilaini nini uenjoy bwana. Unajua hapa una enjoy.
Ndio, ndio, ndio.
Hapa hatuna userious huo, lakini lazima ule raha. Au unasemaje? Lazima ule raha bwana.
Weka vitu.
Wewe.
Weka vitu.
Sana.
Najua wewe no, sijali, mimi nakupa kitu fulani ambacho
Hiyo sisi tutamaliza sisi. Oh, sijali, tutamaliza sisi.
Sawa,
hakina vitu
Relax.
nakubali,
Relax.
vyovyote.
nakubali.
Jamaa, mtoto naye yuko humu ndani tayari.
Au bwana.
Kama utakuwa umemfuatilia utaona na new project. Nimeshangaa kidogo kuona unafanya mziki.
Yeah.
Ingawa umeishi kwenye mziki kwa muda mrefu, lakini kufanya mziki kama hiyo kidogo imenishangaza kwa kweli.
Imekuwa surprise, eh?
Ehe, na namna ambavyo ulivyokuja kuja kama uko serious hivi chupa ngelitazama, lakini pia management hapo hapo umepata, yani mpaka najiuliza imekuwaje?
Ah, I'm very serious.
Mbona kapita denge?
I'm very, very, very serious. Yeah.
Eh?
Niko serious sana. Yeah.
Ni nini kimekufanya utengeneze muziki sasa? Umekuwa kama video vixen kwa wakati fulani, unawafanya makeup kwa wale watu ambao wanaenda kushoot maeneo fulani.
Ngoja mtoto nimpe vitu fulani laini tu hivi.
Mwenzio pia ni mwanamuziki vile vile. Nini
Eh.
Vitu fulani laini tu hivi.
kimekufanya uingie huko?
By the way, mimi ni
You're welcome, madam. You're welcome.
Okay, thank you.
Au vipi bwana?
Mi ni mtu ambaye napenda mziki siku nyingi sana toka niko mdogo. So wakati nakuwa kuna vitu vingi nimekuwa nikiviona industry nikiwa kama video vixen, nimeishi katika hayo mambo for long time, karibia miaka 5. So nina uwezo fulani wa kufanya kitu katika mziki. So niliwahi kuwa nimerekodi ngoma nyingi, nilikuwa najitahidi sana record na record na record.
Kabla ya hapo sio?
Eh?
Ulikuwa una rekodi muda mrefu sana Dodoma hiyo ama?
Niliwahi kurekodi 2016 kipindi nilikuwa kabla sijawa vixen.
Oya.
Hasa 2016, okay. Sawa.
Kabla sijawa vixen. Kwa
Utakuwa ulikuwa mtoto sana 2016.
Na alikuwa mdogo itakuwa.
nilikuwa niko form 2, form 3 of course.
Uko shule bado eh?
Yeah,
Ah, yeah.
Wa moto namna hii.
form 2. Yeah, kwa hiyo
Ah.
Hatari.
Ila hili swala la muziki, okay.
Ngoja basi amalize kwanza.
ngoja nimalize ya. Kwa hiyo imeenda nikawa napenda, kwa nilikuwa nafikiri nikasema kwamba kwa sababu muziki pia ni biashara, kama naweza nikafanya, naweza nikafanya. Kwa hiyo nikajitahidi, nikawa naendelea na biashara za ofisini kwangu. So it's all about time, nikapata management, tukaingia fronti, tukafanya kazi na uzuri naweza nikasema niko serious na kitu ambacho nakifanya, kwa sababu hapa mbeleni Mwenyezi Mungu akitujalia uhai mtaona vitu ambavyo nahitaji kufanya. Ni vingi sana, yani na vitu vingi chani kwangu yani.
Una hasira yani.
Of course.
Hatari sana.
Yuko serious na muziki eh?
Amepata management haraka sana.
Yeah.
Sasa mimi ndio hiyo labda ningetamani nilijue alitaka afanye muziki kwa sababu baada ya management imekuja au management ilimpitia kwa mbele.
Haya, karibu.
Hilo ndo nataka nijue bwana Rais.
Kama nilivyosema nisha rekodi kitambo sana na it's all about time, nilikuwa nataka nianze kufanya mwenyewe, lakini kaona nahitaji kuwa na management ili waweze kuwekeza ili tuweze kufanya vitu vikubwa, kwa sababu kwenye muziki kuna vitu vingi, kuna madeals, kuna matangazo, kuna vitu vingi.
Ndio.
So ndo nikapata before, ndo nikaja nimepata management hata miezi miwili haijafika. Nafikiri leo ni siku ya 52, kitu kama hicho, of course.
We. Da.
Yeah.
Jamani jamani.
Kwa na hata hiyo nyimbo nilikuwa nimerekodi before, ilikuwa ni muda mrefu kidogo kabla ya kitambo mwanangu.
Ila hiyo uliniambiaga siku nyingi sana nakumbuka. Nimetoka zangu mtoni.
2018.
Aliniambia bwana nyimbo yangu moja hivi, nikamwambia sawa. Lakini hivi hili swala la muziki mimi nimependa, mimi napenda usubutu. Umeona bwana, wewe usubutu na wasichana mnazaa kama hivi mara tusu.
Yeah.
Umeona bwana?
Yeah, huwa inatokea.
Lakini waga mnajitahidi mnakuwa mna hit zenu mbili tatu, hasa mnatoka kwenye vixen.
Yeah.
Mimi naongea kwa experience au vipi bwana?
Yeah.
Nakubali, nakubali.
Wewe je, yani au unaita kwa zile umepiga hit lako moja, umepiga la pili, baada hapo unaanza tu zile miayusho ya Instagram tu ile na kutoa vingoma fana viendi upo tu kwa sababu tayari unaweza kuingia sehemu yote. Umeona bwana, unasikilizika. Bwana, mimi najua kwa muziki mzangu.
Yeah. Mimi nafikiri watu wataona nini nataka kufanya au kitu gani ambacho ninacho. So sifanyi kwa sababu ya kujaribu, sijaribu. Nafanya yani nimeenda front. So Mwenyezi Mungu tu ajalie uhai, uzima na vitu viende basi. Yeah.
Na juhudi pia.
Nimeona mchizi ameposti kazi yako mpya Moni Centrozone.
Na juhudi pia. Yeah.
Yaani Murume kama yuko real sana. Ulifeel vipi ulivyoona ile post?
Malume. Kwanza mimi nilitumiwa, nikashuka nikasema hapana, hiyo inaweza ikawa fan page hiyo.
Kwa nini umeshtuka?
Kwa sababu sikutegemea, kwa sababu mimi na yeye hatuna mawasiliano yoyote and hatuna yani chochote cha kuongea. Kwa hiyo imekuwa surprise. Sikumtumia, si ajui, yani yeye ameona kwenye mitandao kama walivyoona watu wengine wa Instagram. So Kidogo nikashtuka, lakini nikaenda kufuatilia kwenye page yake nikakuta kweli amepost. Nika show love, thanks, hivyo.
Ah, kwani
Kaambia thanks, God bless you.
mmeunfollowiana kwani?
Ah, sijamfollow mwenyewe hajanifollow pia.
Kwa hiyo hivi alivyofanya sasa unamuona ni mtu aina gani yeye?
Ah.
Ah, kwa kiukweli nime appreciate kwa sababu kipindi cha nyuma kulikuwa na vitu vingi vingi vingi, lakini vyote nishasamee, life goes on, na naona kwamba amekuwa pia. Umeelewa?
Eti amekuwa.
Na nime
Ameacha utundu.
appreciate na namshukuru sana pia. Yeah.
So na wewe pia unaweza ukaripost goma lake lile, au sio?
Nitaka niulize kitu kama hicho mzee wangu.
Nitafanya hivyo.
Fanya hivyo kwa sababu si sionekana kama Muni ameelea zikabi au
Yeah, tuna show love.
Sema umemelemeta kweli mmeachana.
oyo. Ah, umeona sasa mambo ya.
Unajua mtu ukiwa single, wewe hujaelewa.
Ah, umemelemeta wallahi tena.
Hujaelewa, mtu yote anayekuwa single ana shine as always.
Ujue mtu kwa siku kuna vitu fulani hivi ana eh?
Sikia kwanza hiyo punchline unasema
Mtu akiwa single as always lazima shine.
We.
Yeah, of course.
Ah.
Bakari Juma na Juma Bakari.
Juma Bakari mzee wangu.
Haya basi, introduce kazi yako tukaitazame sasa hivi kupitia Friday na Live na kuisikiliza kupitia East Africa Radio.
Yeah. Nyimbo yangu inaitwa Sio Size Yao, ni Nai featuring Sanja Boy, iko YouTube pale. Yeah, watu enjoy muziki mzuri. Yeah.
Yes. Tano za Dickson Msami zimekamilika, magoma ya kwenda.
Yeah. Hatari.
Wewe ambaye ulikuwa ukisikiliza kupitia East Africa Radio, najua pia umeenjoy sana. Habari njema ni kwamba East Africa Radio sasa unaweza kuisikiliza mtandaoni kupitia TuneIn.
We.
Kama umesha download hiyo application, unaweza kutusikiliza hapo, ama unaweza kutusikiliza kupitia website yetu ambayo ni www.eastafricaradio.com. Niko na Bill Sepenga Sepewise.
Sasa hiyo ya tu nini mimi inaniokoaga hiyo nikisafiri zangu hizo.
Hatari sana. Unakuwa taratibu.
Nakutanaga na watu huko, oh, nakusikilizaga mtandaoni. Fame kali kabisa, una fame moja ya kizungu nini zinasikiliza mzee wangu.
Ndio.
Da, jamani East Africa wanipe nini mimi tena?
Nakuelewa. Bado tuko na Nai.
Huyu hapa.
Toto fulani hivi la kwenda.
Yeah, man.
Sio mchezo.
Video yake tumeiona.
Na video tumeiona na mimi ujue sasa mimi nakwambia mimi jana nimekaa sehemu watu wanakwambia watu kwa ujue sisi tuna playlist yetu tunakunywa kunyago tunawasha muziki kwenye Bluetooth nakwambia ile inakuja kiki wanakwambia eti huyu mbona kama kaenda kama kwenye kiki ni gigi.
Yeah.
Watu wameongea.
Gigi ni nani? I don't know.
Eh?
Gigi ni Gigi, Gigi ni Kiki, I don't know. Mimi nafanya mambo yangu, nafanya.
Ah, yani naongelea wanasema midondoko ya huu mkwaji wako
Kwani okay, labda tuanzie hapa. Wimbo wako umeandikwa na nani?
Wimbo umeandikwa na Sanja Boy, Sanja Boy.
ambao umemshirikisha huyo.
Sanja.
Yeah.
Ambaye umemshirikisha, sio?
Yeah.
Na ile ngoma ya Gigy Money, eti Mister, ile nani ameandika ile?
Ile kiki ni afu upo kwenye video. Jamani tusifanye hivyo.
Yaani mtu nayemuongelea hata simfahamu bro.
Alafu ujue mwanae
Danada, picha linaanza.
Yaani unajua mtu wa mwenyewe nayemuongelea simfahamu.
ujue sisi bigger than that, unajua nakwambia.
Sasa unanichanganya.
Ujue bigger than that au bwana, unajua hii TV kubwa bwana.
Biga? Ndio.
Sisi sio kama nani nani ambao unaweza kuongea vitu kama hivyo bwana.
I told you.
Wewe naye najua mimi tushakula bata kibao mimi na wewe.
Simfuatilii sana hiyo nyimbo yake, sijui.
Ah, hilo unajua kile gigi.
Sijui.
Akatari unasema kuna mademu mle ndani nini kuwapendezesha nini.
Amna.
Tushakula naye good time. Lakini watu wanasema eti umemuiga yeye nyimbo yake basi.
Hapana. Sikia nikwambie kitu. Huu mziki wa trap, hii style ya trap, labda kitu kilichotokea kama unavyosema nyimbo yake ameandikiwa na Sanja. Kama unavyosema nyimbo yake, nyimbo inafanana na ya kwangu, maybe ni kwa sababu mwandishi alikuwa ni mmoja.
Imefanana.
Umeelewa? Na mimi hii nyimbo kaniandikia siku nyingi kitambo sana, na miaka miwili karibia.
Okay. Basi limeisha.
Yeah.
Limeisha.
Okay.
Wakati fulani, wiki kama 2-3 nyuma, stori za kutengana na Moni zilivyoanza, jina la Vunja Bei lilikuwa linatajwa sana.
Mimi naomba tuseme Freddy.
Hello.
Mimi naomba tuseme Freddy mzee wangu.
Jina la Fred lilikuwa linatajwa sana.
Tajiri, boss.
Kwa nini watu walikuwa kuhusisha naye? Nini kilikuwa kinawafanya watu wazungumzie hayo mambo?
Ni kwa sababu nafikiri kuna watu ambao waliongea, kuna mtu alifanya interview akaongea, lakini kwa sababu pia na yeye alikuwa maybe anahisi au labda kutokana na siwezi kujua ni kitu gani ambacho kinamfanya aongee, lakini mimi na Fred tulikuwa na ukaribu wa kufanya biashara na ushauri. Huwezi amini hata mimi mara mwisho kuongea naye ni kama mwezi, kipindi kile kulikuwa na hizo mambo za Fred akawa ananitafuta.
Nyinyi mna biashara gani na Fred wewe? Mna biashara gani?
Mimi nishawahi kuwa namtangazia duka lake
Kupitia Instagram.
kupitia Instagram of course.
Ambayo hiyo ushamaliza ni muda mrefu kidogo.
Nishafanya na nishakuwa brand ambassador wa mwenzake ambaye ni Frank Knows, na yeye pia kipindi cha nyuma.
Hakuwa ni washikaji tu.
Kwa ni washikaji, yani ni wana, yani tukikutana popote, na sio kwamba ndo tunawasiliana kwamba yani ndo tunawasiliana sana, hapana. Na mara ya mwisho mimi mpaka hizi zote rumors zote nilienda ofisini kwa Fred kuongea biashara, kwa watu wakawa kwenye ile comment chini nini nini, lakini watu wakawa wanahisi hivyo, lakini mimi huwezi amini, I don't date Fred wala sina mahusiano yoyote.
Yeah.
Ina maana hata kipindi mambo ya nini au yanayoendelea kwenye mitandao, yeye alifikiri labda mimi nafanya kiki labda na Msentro.
Okay.
Yale mambo ya one night stand yale nini?
Yeah.
Vitu vimepanda hewani mle kama good time.
Yeah. Kwa hiyo yale mambo ya maneno kwamba sijui naye anatembea na Fred sijui na nini,
Chapa ilale.
Kwani kuna ubaya?
akawa amenicheki. No, hakuna ubaya, lakini ningekuwa natembea naye, no.
Afu kuna zile za kuruka nyoka zile, alafu kama kijatokea kitu.
Zile zipo baada ya kadanse nini
Ningeroka majoka ningesema kwani kuna mtu nayemuogopa?
Yee! Hilo neno nimelipenda hilo la mwisho.
Hayupo. Yeah.
Ah, lakini mzago wewe muogope nani?
Hilo la kwani kuna mtu namuogopa? Ni nani?
Hapana.
Wakati maisha yenyewe ni haya haya mafupi kishenzi.
Still single?
Hapana, hapana. I'm single, yeah.
Wow.
Yeah.
Wewe, afu sasa mimi sijapenda watu nimeona mtandaoni eti wanasema wewe na ule meneja wako eti mmeshika na picha eti ndio wanaifanya eti kama boss.
So manager ni boss tajiri Akida OG.
Ah, okay, tajiri. Sasa
Amesikia kwanza naye alichokwambia yuko single. Sema history inavyoonyesha wamekuwa wakiachana na kurudiana sana na Moni.
Lakini unaionaje, imekuwa babu kubwa au vipi? Hii babu kubwa.
Hii bado.
Tunasubiri bado yajayo yanafurahisha.
Hii sio sana. Hii bado.
Muda hujaisha, dakika 90 hazijamalizika bado.
Ndio maana
Kipenga kijalia bado.
hata mimi mzee wangu Moni siku kwamba ngabaje mimi siwezi kumaliza maneno. Mimi siwezi kumaliza maneno. Wewe mwenyewe unajua ni kwamba kila unapoenda ni nai Moni, Moni nai.
Sasa eti ulikuwa unaishi naye lakini Moi.
Yeah, of course tumeishi muda mrefu sana.
Nani Moni? Sasa hivi unaishi naye ama?
Hii nitaishi.
Yeye wewe umeondoka kwake ama yeye kaondoka kwako?
Kipindi tunaanza ugomvi ugomvi, mimi niliondoka tulipokuwa tunakaa.
Kwake.
Yes,
Okay.
Alafu hiyo ndio heshima ya mwanaume hiyo.
tulipokuwa tunakaa.
Nani?
Ah, asante mzee wangu Moni.
Kwa hiyo
Nipe frequency za Dodoma. Yuko Dodoma anafuatilia.
Yeah.
Nipe frequency za Dodoma.
nilipoondo after that mimi
99.6.
Ah!
nikatafuta sehemu ya kukaa peke yangu, nikawa nakaa peke yangu, lakini tulikuwa tunawasiliana. Yeye yuko kwake, mimi kwangu, kuwasiliana. Kwa hiyo ikafikia tu katikati kila mtu akawa na mbanga zake.
Kwa sasa hivi maana hivi mambo ya bodyguard vipi? Tutakuwa tunakuwa nao saluni.
Ili
Saluni nikija pale mabodyguard nini oya oya au
Ofisini inategemea, kwa sababu mambo ya bodyguard, mambo ya interview, mambo ya nini, mambo ya brand ya nini ni mambo ya management. Watu wanaweza kaona kwamba naye anataka sifa, anataka nini, lakini ni mipango ya management.
yeah. Mipango. Yeah.
Maana kuna watu naona wanani
kati kuna tofauti.
Katika kutafuta tofauti.
attack sana. Yeah.
Kati kuna tofauti tu ndio mambo yanakuwa kama hivyo.
Kwa hiyo management nafikiri inafanya vitu vingi sana kuliko mimi. Akida OG inafanya vitu vingi sana kuliko mimi.
Yeah, sure.
Mimi kazi yangu ni kuimba, labda nikwambie bro bana support, wao wanafanya vitu vingi sana of course.
Bas.
Yeah.
Una miss nini kwa Moni?
Jamani jamani, mpaka imekugusa kutoka moyoni. Wewe.
Jamani, kwa nini Moni why jamani?
Kwa sababu ni Moni.
Kwa sababu ni mtu ambaye mmefanya mengi sana, najua mmepitia mambo mengi, mmevumilia mambo mengi.
Kweli mmetoka wote Dodoma.
Sometimes kiukweli kitu ambacho naweza nikawa na miss kwake, maybe nikiwa nimechoka au labda na hasira na vitu vinanikwaza, akinibembeleza, alikuwa
Na do maskini.
Ah.
akinibembeleza, nilikuwa nafarijika. Hata nikimuona nasikia furaha,
Wow.
We.
hata kama tukiwa hatuna kitu.
Yeah, nice.
Yeah, enzi hizo. Yeah.
Kwa sasa hivi maskini ukirudi
Ah, bana umeongea punchline hiyo.
Sasa nikirudi nimechoka mimi nalala.
zako una hasira, una kubembeleza maskini da. Una haya maskini we dada.
Haya bana, basi sisi tunasubiri kupewa taarifa ya mpya ajaye.
Nashukuru sana.
Ah?
Itachukua muda kidogo ama ni hivi karibuni?
Kwa sababu nina experience na mambo, inabidi nitulie kwanza. Yaani nitakuwa single kwa muda mrefu sana.
Kwa usifanye hivyo bwana.
Ah.
Yeah, of course, kwa muda mrefu sana kwa sababu
Wewe na mablaza zangu kibao nakuelewa. Ah, nimetania bwana, kumbe tuko live.
naelewa. No, uko live wananielewa wengi, wengi sana, lakini
Ah, sure. DM zimejaa, ziko busy, busy,
Hatari, hatari.
sana yani sana.
busy. Una ugomvi ugomvi na marafiki zako wa kike sana nasikia.
Kama
Watu ambao inawezekana si hatuwajui, lakini wale marafiki ambao unakuwa nao ambao mnatoka pamoja, mnafahamiana fahamiana, nasikia huwa hamkai muda mrefu mkigombana.
Mnapeana peana mambo.
Kwa nini?
sijajua, kwa sababu unajua kwenye maisha Dula, hata wewe unakutana na watu wengi. Unaweza kukutana na mtu wewe ukawa una tatizo, labda mtu amekuja kwako kama labda wewe ni Dula, kuna kitu cha kwako anataka, labda anataka fame kidogo kutokana na yeye, labda yuko chini, unajua kuna vile vitu. Kwa hiyo uwaga inatokea, lakini Mimi sasa hivi kiukweli si deal sana na marafiki kwa sababu mimi mwenyewe niko busy. Yani ile Nai Beauty nikiangalia na nipasua kichwa. Yani na deal na wafanyakazi, na deal na walimu, na deal na nini, bado huku mambo yangu ya muziki.
Yeah. Lakini mshika kibegi unaye?
Mshika kibegi ndo nini? Sijaelewa.
Kuna wale mashosi wa kubeba handbag wale
Bwana
Ah, chawa lazima wawepo
unajua.
cha fulani hivi cha la kwenda.
kaka. Chawa lazima wawepo. Chawa ni wengi.
Basi mpe shout out kidogo cha mmoja pale saluni bwana. Mpe mashavu kidogo, mpe mashavu kidogo.
Ah, chawa ni hata siwezi kuwataja, wanajisikia vibaya.
Ah, mpe mmoja, mpe mmoja tu, mpe. Ah, sasa kwani hajijui?
Machao wanakuwa kama wastaji hivi, au sio?
Yes, kinega tu.
Wanaweza kanuna.
Yeye anajiona tu hivi. Sema mzee wangu.
Lakini wana umuhimu wao, eh?
Ah, sana.
Nikwambie kitu.
Kuna wakati wanakutoa kwenye mabala fulani, pitia mlango huu au
Wanakuwa yeah, wana umuhimu pia, wanakuwa na unajua kama hapa unakuja kwenye interview huwezi kubeba nini, kubeba si eka eka, kuna unaweza ukaa yako, ni kawaida.
Eka eka fulani.
Alafu yani sio kwamba yani ndo tunawashusha.
Sure.
Yani cha ni jina tu ambalo la utani.
Lakini hao si ndio wanapokeaga vimemo hao kuvileta.
Hata kwa mfano ukiwa labda uko zako batani mzee wangu, wewe labda una hela uko batani.
Ndio, ndio.
Unataka labda namba ya Nai, huwezi kumuibukia.
Tajiri.
Ndio.
Kuna mtu unayemfuata
Huwezi, of course.
Sasa
anakuconnect naye.
Na wanapiga hizo dili pia.
Sema toka nimeanza mambo ya muziki sijana nili bado.
Muziki wewe hauna hata wiki mbili bwana boss. Story ufunge muziki bwana.
Sasa ndo muziki si ndo na siku 6.
Yaani tangu umeanza muziki umefanyaje?
Ah, basi.
Sijakuwa karibu na chawa of course, lakini
Ah, usiachane na machawa bwana. Wanaleta mipango wale vipi?
Ila ulishapata mtu kwa sababu ya chao. Like boyfriend.
mtu kama
Au tajiri hivi.
kama kipindi cha nyuma kati
Sitaki kuita danga, lakini nadhani ni boyfriend, tuiweke hivyo.
Itadanga tu mzee wangu.
hapana. Mimi mara nyingi nikiwaga natoka labda mtu ambaye nakuwa naye labda kama ni rafiki, anakuwa yeye anasumbuliwa sana.
Usiniambie?
Anasumbuliwa sana, nataka pale nilete NS, nataka nilete. Sasa anakuwa anachanganyikiwa, confused. Je, naambiwa nilete, naambia oya, tumekuja wenyewe tuna hela kulipia NS hata tatu. Chill, relax, ama kuchukua namba ya mtu yoyote.
Kwa hiyo mpaka wake mwenyewe ukimwakia mtu fresh, lakini so
Tulia. Mimi afu siwezi kumwakia mtu ambaye nakutana naye club ananiambia nitakununulia NS, kwani NS shilingi ngapi?
no, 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 no.
Yeah.
Yaani ni ile tu hali ya umemuona unaona fresh.
Matamanio mzee wangu.
Hata kama anataka kununua chochote, hata kama konyagi fresh.
Nice, ana moyo. Ana moyo. Ana moyo.
Amna, hizo mara nyingi hazijanitokea. Kipindi niko kwenye mahusiano yangu ya nyuma, nilikuwa ni mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano, nilikuwa nampenda so yani siwezi hata yani hata sijui atokee malaika ameshushwa hapo, siwezi
Mimi ndo
Sema kweli huyo alikuwa
kumtamani.
napenda maneno hayo.
anajikaza sana. Mimi ni shahidi huyo.
Hayo ndo maneno ambayo mimi nayapenda.
Yeah.
Alikuwa anajikaza sana.
Vishawishi vilikuwepo, lakini yani nilivishinda kwa yako.
Ulivishinda.
Kwa hiyo nilikuwa nikimwona Chizvi yani namuona siwezi, yani sikuwa siwezi.
Ndio, ndio.
Bwana
Ndio maana hata tumeweza pia kuwa
Kwa hiyo sasa kama wewe ulikuwa unaweza kushinda vishawishi, inawezekana basi mchizi ndo ulikuwa tatizo.
kwa muda.
of course, lakini tushasamea hayo.
Yeah.
Yashapita.
Ah, kwa hiyo yeye ndo alikuwa vishawishi vinamshinda yeye.
Ah, wewe Bongo kuna watoto wazuri wewe.
We.
Mtu amekutumia clip anaimba miela na kukatikia anafanyaje DM
We.
Sasa yale si mambo ya Snapchat tu wanakuwa wazuri kwenye masimu.
unafanyaje?
Mimi ndo naogopaga hiyo.
Sasa ndo anakwambia can we meet? Tuweze tuka meet. Unachomwaje mtoto wa Kiarabu mzuri ameumbika.
Jamani jamani.
Ndo nasema sasa, sio mimi upande wa wasanii ndo hivyo, ni kawaida hata kama wewe Dula.
Zile kwa hiyo unataka kuniambia zile challenge wanatoaga wasanii wakitoa wimbo mpya, so wadada wanatuma video zao kwao, kumbe wao ndio wanaruka nao wale.
Kwa asilimia zake mimi I believe that.
Yeah.
Na
Najua.
Yeah. Sababu unakuta kama unavyosema mitoto mingine tena do.
ya kwenda. Na kutaka kuamini msanii mtoto
Wewe ulishawahi kuipata hiyo kesi wakati wa mahusiano yako na naye? Na nani Moni?
Na Moni. Hizo kesi zilikuwa nyingi, lakini vitu vya Moni bana sasa hivi kwa
Sema ni wao ndio wanasumbua, sio kama mchizi anawaka. Yaani unajua wanawake mambo yao, na kwa sababu ni Moni anasumbua.
yeah, of course hivyo vitu vinatokea. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia anaweza akaelewa bebe ni nani bana, yeye mwenyewe binadamu.
naye ana moyo bwana.
Naye ana moyo. Kwa hiyo fresh tu.
Lakini hiyo nikupe Dula, ukiona msanii kama ile posti ameziposti posti, alafu kuna mtoto mmoja mkali hajamtagi,
Ehe!
Hajamention.
utaumia hiyo kodi moja kubwa sana nimekupa hiyo.
Okay. Asante, nimeipata kwamba ukimwona msanii amepost bebe kali,
Afu hajamention, afu amemute comment.
Hapo haja we ogopa.
basi shughuli imeisha.
Ujue anaishi kwa hiyo inabidi mkae pembeni.
Naye asante sana bwana, shukrani kwa time yako,
Nashukuru sana kwa time yenu ya
Natamani ningeuliza kitu kimoja kaka yangu.
kila la heri.
Ningeuliza kitu kimoja tu kaka yangu.
Haya, swali moja basi la mwisho.
Swali moja tu. Bwana, ujue tushaka na Hamisa hapa akasema alipoanza muziki kuna wale marafiki zake ambao walikuwa ni wanamuziki ambao walikuwa wanawasupport wakaanza kumvalia. Wewe bado hujakutana na changamoto hiyo?
kumvalia kivipi sielewi.
Yaani kuna ile wewe ushaanza kuwa mwanamuziki, kuna wale mademu nao washaanza kukunja.
Kwamba wamsupport. Hiyo inatokea kwa sababu mimi Kuna watu ambao wamerespond, wamenipa moyo kama Shilole, Nandy wamenipa moyo, ambia mdogo wangu upambane, usikatishwe tamaa na mtu hivi na hivi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna wale naojua kwamba akituma clip yake share, lazima ni share tena dakika hiyo hiyo, kesho yake nakuwa nishamtumia clip kali na nishamtumia za wateja wangu.
Mm. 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 Eh. Mm. Lakini wamechuna.
Wame mute, lakini mimi naendelea na mitikasi yangu. Kwa unajua kwamba okay, ni kusupport au usinisupport, tutakutana mbele.
Tushaweka kwenye list. Tunaona hebu kuwa kitu kimoja nielewe. Nikipanga list ya marafiki zangu wanafiki humo.
Eh. Ehe.
Nikipanga list ya rafiki zangu humo.
Kwa hiyo mimi nachokuwa naona okay, sawa,
Eh bwana.
Uko wapi wewe?
tupite hivi, tutakutana mbele.
Basi tutakutana mafanikio.
Haya basi, kwa sababu tunataka tumalizane nawe, nadhani tungepata burudani kutoka kwako kidogo.
Mm.
Baya Yasini Igongo bana, hiyo ngoma bana.
Eh bwana.
Naye afanye jambo hapa kidogo, eh.
Eh.
Tuanze kupata, tuone performances zitakuwa zikifanyika vipi.
Tupo raha. Eh, yani hii ndio performance.
Mapromota simu zikianza kuita.
Hii ndio ya kwanza kwanza hii, yani ujue toka ameanza hii ndio anafanya performance ambayo dunia nzima inashuhudia.
Amini. Amini mwanangu.
Eh bwana, au bwana mzangu.
Naenda kuchukuliwa video.
Fanya hivyo basi.
Hizi. Eh, hii ndio ya kwanza. Eh bwana naye au bwana tunamkaribisha kwenye game FNL kama misimu yote.
Hey.
Au vipi bwana? Sio size yao watoto wadogo.
Hatari.
It's the kids, baby.
So So size yao, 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 so size yao. So size yao, yao. So size yao, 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 so size yao. So size yao, yao, so size yao. Mimi nasaka do, busy nasaka mo, mchana nasaka do, wapi tembale Mario, no rititi no, madanga mjini no. Mimi ni mimi, yo, we ni nani, nyani oh. Wote mafansi kwangu, wote na damshi kwangu, maisha kwangu yangu, niko na mishi zangu. Mungu anabariki maisha yangu na bless. Chuki za mahaters nazificha nenda rest. Eti naringa sana, wengi wanasema kuhusu, wanaliwinda jina, wanga mchana usiku. Wote na konga konga nyoyo zenu kama dai. Tuache kubonga bonga wote naomba sema. Yao, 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 so size yao, yao. So size yao, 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 so size yao. So size yao, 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 so size yao. So size yao, yao, so size yao. Nai nai nai, nakabashingo tai, unapiga mingo wai, achana nami na kustai. Mishi zangu si Dubai, mziko bongo najidai, niko real no lie, kila siku nafurahi. Keshi nayo spendi usichukulie poa, kwenye kuzi saka chenji na kazadi na boa. Toto la Dodoma, niko dana sijasoma, mishe kila kona, kaza wamba ngoma, eti naringa sana. Wengi wanasema kuhusu, wanaliwinda jina, wanga mchana usiku. Wote na konga konga nyoyo zenu kama dai. Tuache kubonga bonga wote naomba sema. Yao, yao, so size yao. So size yao, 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 so size yao. So size yao, yao, so size yao. So size yao, yao.
So size yao watoto wadogo.
Wa! Ah!
So size yao goma la
So size yao.
Sio size yao au vipi bwana?
Nai. Bana. Kutoka Dodoma, Dom City Dodoma.
99 hatari kabisa.
.6 FM East Africa Radio.
We!
Africa Radio.
Nai, asante sana bana. Maneno machache ya mwisho kumaliza.
Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa time yenu, pia nashukuru sana kwa support yenu and watu wa link my bio pale kwenye Instagram yangu official_nai utakutana na Sio Size Yao featuring Kong. So pia wasiache kusubscribe my YouTube channel, wa share link na vitu kama hivyo. So support yenu ni muhimu sana and kuna vitu vingi nimewaandalia, so watu get ready.
Oh yeah. Oya, get ready kama ambavyo anakwambia Nai, tuko na Konyagi.
Au vipi bwana? Ah! Au hapa wakali.
Yes, kupitia Friday na Live ya EastAfricaTV.
Ah, jamani jamani.
Tutakwenda kuvuta pumzi kidogo, alafu tutarejea muda usio mrefu. Bill Sepenga, tunasema.
We baba.